Na kufanya utafiti, fursa za kibiashara pia zinapatikana kupitia mikusanyiko na mikutano ya kibiashara. Wafanyabiashara kutoka maeneo na sekta mbalimbali hukutana na kubadilishana uzoefu pia kati ya eneo moja na lingine kibiashara. Mabalozi katika eneo la Afrika Mashariki wanakutana hapa pamoja na mambo mengine kuangalia uwezeshaji wa mazingira rafiki ya uwekezaji na biashara.
Sasa nani anaweza kuwekeza? Ni private sector au sekta binafsi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri tu na nashauri private sector kwamba sekta binafsi kwamba wachangamkie hiyo fursa ya kukua kwa uchumi. Duniani leo sehemu nyingi uchumi haukui au unakuwa kwa namna ambayo hauvutii kuwekeza, lakini uchumi wetu unakuwa. Kwa hiyo kiwe ni kivutio kikubwa sana cha wao kuchangamkia hiyo fursa ya ukuaji wa uchumi na waje wawekeze katika maeneo yote. Serikali inawasapoti katika maeneo yote, na ndio maana inaboresha mazingira katika kila eneo. Kwa hiyo kila eneo liko wazi kwa ajili ya kuvutia uwekezaji.
Hata hivyo, Taasisi ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA inasema iko haja kwa serikali kuangalia jinsi ya kusaidia katika tatizo la upatikanaji wa mitaji ambalo sasa ni miongoni mwa changamoto kubwa kwa wafanyabiashara katika kuhimili uwekezaji na uzalishaji bidhaa. Hata kwa wale wenye uwezo wa kuzalisha, bado kunaonekana kuwepo kwa changamoto ya ubora na utambulisho wa bidhaa husika sokoni ili uweze kujulikana kwa 100% kuwa ni bidhaa ya Tanzania, huku suala la kusambaa kwa virusi vya korona kwa sasa likitajwa kuwa changamoto kubwa zaidi.
Biashara mimi naona ziko nyingi, tourism mojawapo, madini yapo tunayouza, agricultural products tunauza, japo kutokana na hii corona tunayoongea, biashara hizi zote lazima zimeyumba na zimeshake, zimepungua. Hakuna biashara ambayo haijawa affected kwa sababu biashara inahitaji movement. Kwenye eneo moja tu la events business across the globe tayari imesha lose almost $2.4 billion kwa mwezi miwili iliyopita. Ikiingia kama hapa kwetu, hebu nashindwa niseme nini, lakini tumuombe Mungu isiingie.
Vikwazo vya kibiashara kati ya nchi moja na nyingine na hasa katika eneo la Afrika Mashariki pia linatajwa kwenye kurudisha nyuma biashara.
Vikwazo viko vya aina mbili, vikwazo ambavyo ni rasmi na vikwazo ambavyo sio rasmi. Tunaposema vikwazo rasmi ni vile vikwazo ambavyo unaweza kukuta kwamba labda nchi imeweka kwamba bwana, bidhaa ikitoka nchi hii kuja nchi hii lazima iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Sasa vile vinakuwa ni vikwazo ambavyo ni rasmi, sitaki kutumia lugha ya kigeni, lakini kuna vikwazo ambavyo basi tu pia unakuta hata wamama wamechukua bidhaa zao hapa wanapeleka Uganda, kupita pale Mtukula wanawaambia hapana, ninyi Watanzania rudini na bidhaa zenu na mambo kama hayo. Vyote hivi ni vikwazo. Kwa hiyo viko vikwazo ambavyo viko rasmi, lakini viko vikwazo ambavyo kutokana tu na haviko rasmi, havijulikani, lakini bado ni vikwazo. Vyote hivi tunavishughulikia kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na free movement na hasa cross border business, biashara mipakani kwenye nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Serikali nayo inasema imekuwa ikichukua hatua katika kutatua changamoto za kibiashara likiwemo suala la utitiri wa kodi na mlolongo wa viwasilishi katika kuweka mazingira wezeshi ya kibiashara.